Ukuaji wa biashara, ukuaji wa viwanda pamoja na ukuaji wa kiuchumi na shughuli nyingine za jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kipindi chote cha utekelezaji wa mpango, sekta ya nishati imejikita kuhakikisha tunaboresha miundombinu ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme, tunaboresha misingi ya kiuchumi katika sekta ya mafuta na gesi, lakini vile vile tunaendelea kuboresha mazingira wezeshi ya kuhusisha sekta binafsi katika sekta hii muhimu ya nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, nimewasikia waheshimiwa wabunge juu ya mchango wao kwenye vyanzo vya uzalishaji wa umeme na nimewasikia kwamba wakitoa mawazo inabidi tuboreshe vyanzo zaidi ili kuboresha upatikanaji wa umeme katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunaanza utekelezaji wa mpango huu 2021 tulikuwa tuna megawati 1571 ambazo zilikuwa zinachangia katika gridi yetu ya taifa. Leo na ambapo tunaenda kumaliza bwawa la Mwalimu Nyerere, tunaenda kuwa na uwezo, yani installed capacity, ya takriban megawati 3914. Ni kazi kubwa sana imefanyika kuweza kufikia megawati hizi ambazo tunazo leo. Lakini nimewaelewa waheshimiwa wabunge katika azma yao ya kuhakikisha tunaendelea kuwa na vyanzo vingine za uzalishaji, na serikali tayari tuna mipango hiyo ambayo inatekelezeka na tunayo mipango vile vile ya mbeleni, pamoja na mradi mkubwa wa Julius Nyerere ambao waheshimiwa wabunge wametoa pongezi juu ya utekelezaji wa mradi huu ambao kwa sasa hivi tuna mitambo minne inayozalisha megawati 940. Tunayo miradi mingine ambayo inaendelea pia ya uzalishaji. Tunao mradi wa Malagarasi kule Kigoma ambao ukikamilika utaenda kuzalisha takriban megawati 49.5, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais alitupatia fedha dola za Kimarekani milioni 144 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu na mkandarasi yupo site. Pamoja na mradi wa Malagarasi tunao mradi wa Kakono kule Kagera ambao ukikamilika utaenda kuzalisha takriban megawati 87.8, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais alitupatia fedha takriban dola za Kimarekani milioni 161.47 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Pamoja na miradi hii mitatu, tunao mradi wa uzalishaji wa umeme kwa jua Kishapu pale sola ambao unaenda kuzalisha megawati 150, na tumeanza awamu ya kwanza ya megawati 50, na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais alitupatia fedha takriban euro milioni 130.7 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Waheshimiwa wabunge, nataka kuhakikishia serikali ya awamu ya sita inayo azma na nia ya kuhakikisha tunaendelea kuwa na miradi ya uzalishaji, na nyie wote mmeona miradi hii ambayo yote wakandarasi wako site. Pamoja na miradi hiyo, tunayo azma ya kuendeleza miradi mingine hapo mbeleni. Tunao mradi wa Ruhuji ambao kama utatekelezeka utaenda kuzalisha takriban megawati 358, Rumakali megawati 222. Pia tunao mradi wa Somangafungu ambao utaenda kuzalisha takriban megawati 300, lakini vile vile tuna mradi wa Mtwara Gas Fire Project ambao utaenda kuzalisha takriban megawati 330. Pamoja na miradi hiyo, nimewasikia waheshimiwa wabunge wakionyesha umuhimu wa serikali kuanza uzalishaji wa umeme kupitia rasilimali yetu ya joto ardhi. Na mimi nakubaliana na nyinyi waheshimiwa wabunge. Rasilimali hii ya joto ardhi ipo katika ukanda wa nchi ambazo zinapitiwa na bonde la Ufa. Na katika nchi hizi zote, kama rasilimali hizi zitatumika katika kuzalisha umeme, zitaweza kuzalisha umeme wa takriban megawati 40,000. Na kwa Tanzania peke yake tunakadiria uwezo wa kuzalisha takriban megawati 5,000. Kwa hiyo ninakubaliana na nyie, ipo azma ya serikali kuanza kuzalisha umeme kwa joto ardhi. Linalotupa nia na faraja na moyo ni kwamba katika miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita tumepiga hatua kuelekea uzalishaji wa umeme kwa kutumia joto ardhi. La kwanza, tumewawezesha uwezo training mbalimbali wataalamu wetu ili waweze kubobea katika jambo hili ambalo ni jipya kwetu. Lakini la pili, tulifanya tafiti za awali za kubaini maeneo ambayo yana rasilimali yetu hii, na tulibaini maeneo matano ikiwemo Lutoi, Natron, Mbozi, Songwe pamoja na Kiegombaka. Kwa hiyo baada ya kubaini maeneo yale, ilitakiwa sasa twende kuconfirm resource, Kuhakikisha tuna rasilimali kiasi gani kwenye kila eneo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametupatia fedha na tumeshamweka mshauri mwelekezi KenGen ambaye sasa yuko site kwa ajili ya kufanya zoezi la confirmation of resource. Pamoja na hiyo, tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais ametupatia fedha bilioni 15.7 kwa ajili ya kununua mtambo wa uchorongaji kwa ajili ya zoezi hilo. Kwa niwahakikishie waheshimiwa wabunge, kwa kipindi hiki cha miaka mitatu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuelekea uzalishaji wa umeme kwa joto ardhi, hakika tumepiga hatua na tumewasikia waheshimiwa wabunge. Tutaendelea kusimamia kazi hii kwa weledi mkubwa sana chini ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ili kuonyesha kwamba tunaenda kule ambapo ni matamanio ya wenyewe waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita ni kuendeleza zaidi vyanzo vya nishati jadidifu ili kupunguza utegemezi wa kiuchumi, lakini kuongeza usalama wa nishati, lakini vile vile kuleta uendelevu wa kinishati ambao unachangia kiasi kikubwa sana katika kulinda mazingira. Na kwa kweli tupo kwenye njia salama sana. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na miradi ya uzalishaji, nimewasikia waheshimiwa wabunge wakichangia kuhusiana na umuhimu wa serikali kuwekeza zaidi katika miradi ya usafirishaji pamoja na usambazaji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inawekeza katika miradi mbalimbali ya power transmission, miradi ya msongo mkubwa wa umeme ambao utaweza kusaidia kuimarisha umeme katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile na miradi ya msongo mdogo. Ipo miradi mingi na miradi ambayo ni ya ndani ya nchi, lakini miradi ambayo itatusababisha pia sisi kwenda katika mkondo wa umeme wa nchi jirani vile vile. Baadhi ya wabunge wamechangia hapa, tunao mradi ambao utatuconnect kwenye South African Power Pool na nchi zaidi ya nchi 8. Lakini huo ni mradi ambao umeanza na mkandarasi yuko site na utajenga pia vituo vya kupooza umeme kuanzia Iringa, Mafindi, Mbeya, Tunduma hadi Sumbawanga. Kwa kweli ni mradi mkubwa sana ambao utaimarisha umeme hapa nchini, lakini utatufanya tuconnect na nchi 8 za ukanda wa jangwa la Sahara. Mheshimiwa Naibu Spika, tunalojivunia ni mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuconnect na East African Power Pool kupitia mradi wetu wa njia ya kusafirisha umeme, lakini tumejenga kituo pale Lemugura Arusha ambacho kina connect na kituo upande wa pili wa Kenya, na sasa hivi tuna uwezo wa kutoa umeme na kuingiza umeme kutoka katika nchi 14 za ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa kweli, pamoja na changamoto ambazo tunazo, tumepiga hatua kubwa sana katika zoezi la usafirishaji wa umeme ndani ya nchi na nje ya nchi. Katika eneo la usambazaji wa umeme, nimewasikia waheshimiwa wabunge juu ya matamanio yenu kuhakikisha tunaendelea kuboresha miradi kwenye vitongoji. Katika bunge hili hili mwaka 2021 mlishauri serikali kuweka mradi wa kupeleka umeme kwenye vijiji vyote, na mwezi Machi 2021 tulianza mradi huu na Mheshimiwa Rais alitoa fedha trilioni 1.573 kuhakikisha tunapeleka umeme kwenye vijiji vyote, na hadi leo tumebakisha vijiji 78 tu. Kwa hiyo azma ambayo tulikubaliana hapa katika mpango huu huu wa kupeleka umeme kwenye vijiji 4071, waheshimiwa wabunge, imetekelezeka, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga fedha kwa ajili ya jambo hilo. Sasa waheshimiwa wabunge, tunaanza zoezi la vitongoji, na kwa kweli serikali haijapoa. Tumeanza na mradi wa vitongoji 3070 na tunaweka mradi wa vitongoji 4000. Ni azma yetu kati ya miaka 5 mpaka 7 tuweze kukamilisha vitongoji 32,000 ambavyo tumebakia. Kwa hiyo ndugu zangu, maendeleo ni hatua, ni lazima yafanyike kwa awamu ili tuweze kufika huko, lakini tulikotoka siko ambako tuko sasa hivi. Tumepiga hatua kubwa na serikali imejidhatiti kuendelea kupeleka umeme kwenye vitongoji ili wananchi wetu waweze kuboresha shughuli zao za kiuchumi na kijamii kwa mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wamechangia katika sekta ya mafuta na gesi, na kwa kweli nimewasikia juu ya matamanio yao ya kuona mradi wetu wa LNG unaendelea, na ndiyo matamanio ya serikali. Tunaomba muendelee kusubiri waheshimiwa wabunge. Nia ya serikali ni kuona mradi huu unatekelezeka. Ni mradi ambao utazalisha takriban futi za ujazo trilioni 45. Kwa hiyo tuendelee kusubiriana, tunaendelea kufanya kazi nzuri. Nataka niwahakikishie tuko sehemu sahihi sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wamechangia juu ya miradi ya mafuta na gesi katika mkondo wa juu, mkondo wa kati na mkondo wa chini. Lakini nataka niwaambie waheshimiwa wabunge hapa wamesema pamoja na ugunduzi wa gesi takriban TCF 57 tunazalisha katika vitalu viwili tu vya Songosongo pamoja na Mnazi Bay. Nataka niwaambie baada ya miaka 16 leo serikali imetoa development license katika kitalu cha Ruvuma Ntorya, na kitalu hiki kina jumla ya futi za ujazo trilioni 1.4. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, baada ya miaka 16 serikali ya awamu ya sita imepiga hatua kwa kutoa development license kwa ajili ya kitalu cha Ntorya. Kwa hiyo kwa kweli tumepiga hatua, lakini baada ya miaka takriban 12 tunaenda kwenye duru la tano la kunadi vitalu ifikapo mwezi Machi mwakani. Nia yetu ni kuhakikisha vitalu ambavyo tunavyo takriban 24, ambavyo 21 vipo katika Bahari Kuu na 3 vipo Lake Tanganyika, tunafanya matumizi mazuri ya rasilimali ambazo tunazo. Kwa waheshimiwa wabunge, nataka niwaondoe hofu. Serikali ya awamu ya sita iko katika mchakato sahihi sana kuhakikisha tunatumia rasilimali zetu za mafuta na gesi kwa mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio mengine wabunge wamesema hapa ni pamoja na mradi wa EACOP, lakini vile vile tunaendeleza utafiti katika kitalu chetu cha EASI Wembere. Kwa hiyo kwa kweli mambo yanaendelea vizuri. Waheshimiwa wabunge wamechangia juu ya umuhimu wa kutumia gesi asilia kwa ajili ya uzalishaji wa mbolea. Nataka niwaeleze waheshimiwa wabunge kwamba mkakati huu tunao mpango kabambe wa matumizi ya gesi ambao ni wa 2017 hadi 2046. Na mpango huu umejikita katika kuwezesha viwanda hivi vya petrochemicals kwa ajili ya kutumia gesi asilia katika uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda hivi vina matumizi makubwa. Kwa hiyo suluhisho lake ni hii gesi ambayo tunategemea kuwa na mradi wa LNG. Na TPDC wamejipanga kutoa eneo pale kwa ajili ya kongani la viwanda ikiwemo viwanda hivi vya kuzalisha mbolea. Kwa hiyo naamini Wizara za Viwanda pamoja na Wizara ya Kilimo tutashirikiana kwa karibu kuhakikisha katika mradi huu wa LNG TPDC wanatenga eneo kwa ajili ya kongani la viwanda.
Mheshimiwa, malizia.
Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mafanikio haya ambayo tunayaona katika sekta ya nishati ni jitihada za Mheshimiwa Rais. Miradi hii inatekelezeka kwa sababu Mheshimiwa Rais anatafuta fedha za kutekeleza miradi hii. Lakini inatekelezeka vizuri sana kwa sababu Mheshimiwa Waziri Dr. Doto Mashaka Biteko anahakikisha miradi yote inatekelezeka kwa ufanisi na weledi mkubwa sana. Tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais afya njema ili tuweze kunufaika na matunda yake kama Watanzania.